Unaelewa? Sio kwamba wanaimba nyimbo mbovu, no, lakini hazifiki kimataifa kama wao wanavyotaka.
Kabisa.
Nyimbo zao ni mzuri hapa hapa, lakini kimataifa hazisogei. Na kama ngoma inashindwa kusogea kimataifa, huwezi kufika. Sasa huyu ndo anaongoza kufanya collab na wasanii kibao. Lakini mwisho wa siku jamaa yetu akienda hata vinchi vinchi hivi hapa hivi, hata hapa Asia hapa inakuwa shida. Shida ni nini? Nyimbo za watu. Unaimba nyimbo za watu. Mimi nimekuambia hapa, kwa sisi hapa ambao tunafuatilia muziki, hata ukikopi nyimbo ya mwaka 6000, yani kabla uhuru hatujapata, mimi najua. Sisi tunaingia huku mitandaoni, kwambia Harmonize katoa ngoma inaitwaje? Better Go. Sawa. Tuna search. Tuna search. Tuna search. Tukiona tunakuambia babu, 72 ngoma inaitwa fulani fulani, chaka chaka, alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi, ikapita hivi, si ndio? Tuna ubongo huo kwa sababu ndo tunafahamu hizi shughuli. Kwa hiyo Mwambino, au sio bana? Mwambino kama Mwambino, mimi namshauri kitu hichi kimoja. Kwanza, kama anataka Grammy, atoe solo arts, alafu iwe hit song.
Peke yake.
Solo arts, alafu iwe hit song. Kama ilivyokuwa hii Komasava. Lakini Komasava imeshindwa kupenya kwa sababu nyimbo ya watu, biti za watu, vinanda vya watu, ala za watu, sawa? Kila kitu vya watu. Kwa hiyo sawa, mzungu akasema yes, yes, nyimbo mzuri. Lakini wapi? Tanzania? Hapana. Wapi? South Africa. Pita huko. Unasikia Dula? Pita huko. Umeelewa? Kwa hiyo lazima tuambiane ukweli. Grammy sio kama kwapa. Grammy sio kama mic hii top level. Kwamba kila mtu atanunua. Grammy mipango, ufanye shughuli. Sawa bwana. Grammy ni stage ambayo I say, yani Grammy ni sasa kama Ballon d'Or.
Bado ndio.
Grammy kama kombe la dunia, kuchukua kombe la dunia au kiatu kile cha dhahabu cha kombe la dunia ndo kama Grammy ujue. Umepiga huku Sweden, Argentina, umempiga nani, umempiga nani mpaka uje kuwa wewe kidume. Wewe mwanaume. Sio umepiga piga Yanga na Simba huku unaenda kuwa wewe tuache kidogo bana.
Lakini meneja, clip zinaishi kama ulivyosema. Clip zinaishi.
Clip zinaishi na kwani si tuko? Mungu atupe uhai tu.
Na maneno haya ya Harmonize tunahifadhi.
Tunahifadhi. Kwa sababu dalili tunaziona.
Na mwaka
Nimekuuliza hapa, toka Harmonize aanze kuimba muziki, ameshagombana wazungu au ameshagombana watu? Maana yake ni mfanoe, ni mfano. Single Again tumechukua tuzo wapi? Si Ulaya babu? Wazungu ndio wametukabidhi au? Sasa je, kwa nini tusijigambe kwamba tunaweza tukachukua tuzo ya Grammy?
Sasa na hii hapa, endapo kama Harmonize hatochukua tuzo mwaka 2025 26. Meneja, nitakuja hapa.
Wewe njoo. Issue ni malengo. Kama malengo yake amekuambia kwamba ikifika mwaka huu nitafanya kitu fulani, akifika huo mwaka kama hatofanya basi kitafanyika mwaka unaokuja. Maana yake malengo yako pale pa. Kwani mwambie hapa sasa danganya meno ndege hapo.
Lakini pia SMC Lakini pia
Ndege iko wapi? Nasema mimi helicopter hapa, helicopter iko wapi? Anasema nini nyumba iko wapi? Kwa lazima tuambiane ukweli. Juzi kati Baba Levo ameenda Marekani kule amekutana na mwamba yule ameita mtitu sijui mtutu sijui nani sijui mputu sijui nani sijui mtoto mdogo ana hela nyingi au sio bana?
Mtutu, mtutu Nyabange sijui.
Amebahatika kupanda ile gari. Kaja hapa namba Diamond ameagiza gari kwa Marekani. Njaa zako wewe. Lori zenyewe mmechukua mtumba sasa wapi hapo sijui Dubai hapo limekaa huko mbugani huko wapi sijui huko wapi huko. Kila siku Uchebe anatengeneza gari.
We.
Ala. Uchebe sio anatengeneza magari ya Wasafi. Magari ya Diamond yote anatengeneza Uchebe. Gari ile hamna kitu. Na ndio maana Mwijaku anamwambia brother, kama msanii mkubwa lete gari nyingine. Mbona wenzake kila siku wanunua magari huko kina Burna Boy, kina Wizkid, kina Davido. Davido hapa juzi nimesikia interview yake na kwamba mimi ndo msanii mwenye kila kitu Nigeria.
Yeah.
Maana yake hela nayo. Na ana dalili za kuongea vile kweli pesa anayo, majumba ya kutosha nayo ya kifahari kuliko hata tunaozungumzia hapo. Sawa bana? Ana magari ya kifahari kuliko wenzake, ana jeti zaidi ya 3. Namwambia nini wewe mtoto mdogo mwenye pesa nyingi Davido? Umesoma? Wizkid agusi, Burna Boy agusi. Na aliongea kwamba mimi ndo mafia wa Nigeria wa muziki. King kwanza muziki, afu nina pesa na kama mnabisha gugeni. Watu wamegoogle wamekubali.
Lakini pia Lakini pia Diamond
Sasa mwamba ana cheni hapa. Hapa ana cheni hapa ya bilioni sijui 10 sijui 12. Men mipete no vile akikaa na kina Chris Brown na kina Breezy huko ndo anavaa vile vidude. Ona cheni lake ile linazunguka kama lina madini lile.
Lakini pia kama unakumbuka pia wakati ambapo Wizkid na I mean Davido pamoja na Chris walivyokutana, Chris anasema kwamba akikutana na Davido anajiona kama maskini.
Sasa je, kwa sababu gani unajua? Davido ana show love kwa Chris. Hivi unajua Chris ana Ferrari moja hivi amenunua hapa juzi kati hapa. Kanunua Davido. Kwamba ndugu yangu, kwa jinsi ulivyonipambania mimi duniani na sasa hivi najulikana. Tumia hiyo. Kampa mwanawe Davido yule aliyezaa na nani yule? Yule aliyemchukua nani demu wake mmoja akamchukua Biba. Na Davido nani Chris Brown baada ya kuachana Rihanna sio demu alizaa naye.
Yupi?
Chris Brown.
Mtoto wake mmoja akaimba naye katika Loyalty.
Ehe. Ndo kampa kama zawadi kutoka kwa Black Cast. Ndio maana kwamba kutana na Davido yeye maskini kwa sababu yule mtoto wa chifu ametoka kwenye uchifu, ametoka kwenye dalali.
Chimbuko.
Shinks, Landi, Lani, Chimbuko.
Wakina Dangote humo.
Sasa haya, wewe sasa wewe jiulize mjomba wake Dangote. Wewe mjomba wake Dangote. Wewe utamzungumzia huyo mtu. Ndio maana mwambia mimi wasanii wote wa Nigeria mnywezi kwa pesa. Sawa? Yuko vizuri mwamba yule. Mimi nakubali na yeye na kweli watu wamegoogle wamekubali kwamba mwamba kweli yuko vizuri. Kwa hiyo Diamond hana hela kununua ile gari. Point ya msingi.
Ile Cybertruck.
Inaitwaje? Cybertruck.
Milioni 500 ile.
Hana hiyo pesa. Hata ikiwekwa hapa bana fungua hapa anashindwa.
Milioni 500 ile.
Anaanzaje kumiliki? Hana hiyo, hata kama ikuza milioni 300 hawezi kununua. Wewe sikiza mimi, afu ile kibanda maiza saa ngapi?
Eh?
Ah, ile milioni 500 kipeleka ndo aiishi ile nyumba.
Ipi?
Ile kile kibanda nilichojenga kile. Hiyo pesa akipeleka huko hata milioni 300 ile aiishi.
Eh. Kwa hiyo unasema kwamba Diamond uweza kununua ile gari ana?
Hana.
Ana?
Kama anayo tuletee. Mimi Dingano hapa nipo hapa na akinunua ile njoo hapa.
Rolls Royce shilingi ngapi?
Eh?
Ile Rolls Royce.
Yep.
Ile Rolls Royce.
Ule mtumba?
Eh.
Ah, ule mtumba si amepewa huko na nani yule?
Na nani?
Yule.
Na nani?
Ah. Mtumba si amechukua hapo wapi hapo wapi hapo Dubai hapo.
Sina si B B kitu kama B hivi.
Kila siku gereji. Ah, sasa nakwambia gari amenunua milioni 700, kodi B1. Wewe yuko timamu yule? Yaani serikali yako wewe inakuonea vipi? Basi hamia Uganda.
Eh?
Si aliongea mwenyewe? Yeye ndo anakata ushuru mwingi kuliko msanii yoyote. Analipa kodi nyingi kuliko mtu yoyote. Sio ndio aliongea hivyo? Kwamba anashangaa TRA wa Tanzania yeye amenunua gari milioni 700 si 800, anashangaa ushuru B. Sasa ukitegemea lori sio, wewe ukitegemea nini?
Kwa hiyo meneja uwezo wa Diamond kuchukua Cybertruck milioni 500 hana.
Tatizo ni muongo. Yaani issue ni kwamba Diamond ametufunga funga sana akili.
Lakini uwezo anao.
Kwa hiyo sasa hivi kumwamini kule imekuwa shida. Kwa hiyo vitendo ndo tunamwamini. Sasa hivi akiongea Watanzania wote sasa hivi hawamwamini. Tutacheza muziki, tutasikiza muziki wake sawa. Lakini akiongea kitu na nataka ninunue sijui nini sijui nini nini, hawezi. Sio kwamba hawezi, inawezekana akawa nayo hiyo pesa. Ila muongo, kawa muongo sana. Ndege kwa wapi? Helikopta kwa wapi? Hivi vituo vingine vya Wasafi huko mikoani huko vinachemka chemka kila mwaka. Utakuwa na gari, utakuwa na hela kununua gari kama hiyo ndugu yangu. Zuchu ndo kashaondoka mwenye hela zake Wasafi.
Eh?
Zuchu kashaondoka Wasafi.
We. Zuchu?
Maana yake ikiingia space kwa pasu.
Zuchu kutoka Safi?
Sikacha naye mwamba. Kwa zamani ikiingia inaingia kwake yote.
Akacha.
Sasa hivi ikiingia pasu kwa pasu ni sana chake.
Meneja umetupa kodi ngumu sana hapo.
Yeah.
Zuchu kaondoka Wasafi ama Zuchu kaachana na Diamond kimapenzi?
Zuchu kaachana Diamond kimapenzi na ninavyosikia anataka kupepea.
Eh. Wasafi.
Oho, babu pale kuna bomu. Wewe nisikilize mimi.
We.
Nisikilize mimi Dingano Mtumbadi. Mimi nakwambia nyeusi nyeusi nyeupe nyeupe. Utakuja hapa.
Alpha.
Obi Alpha, Obi Alpha.
Mwimbaji wa gospel.
Yes, namjua. Namjua gospel.
Ana kigongo chake kinaitwa Bora Kushukuru. Eh?
Ndio, na naitumiaga sana kwenye nyimbo zangu nini kwenye kipa Instagram.
Basi mimi na sisi basi kwa sisi watu ambao tumekuwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, basi sisi hatuna iana na sisi tunashukuru kwa time yako meneja.
Inshallah kikubwa cha kusii cha kuwasii kwa ujumla wasanii wetu wapambane, sawa?
Afya na uzima.
Na wawe na ndoto za baadaye kama Harmonize, wawe na ndoto za baadaye kama jamaa yetu alituambia atakuwa tajiri namba 1 duniani. Wafanye kazi, wapambane, inawezekana. Lakini mambo ya kuongopeana ongopeana Tanzania tumechoka. Sawa? Kikubwa tumshukuru Mungu kwa kumaliza kipindi salama inshallah. Yeah.
Yes, bwana, tulikuwa na meneja Dingano katika mahakama ya burudani. Of course kuna vifungu vingi ambavyo meneja tumemsomea hukumu na hukumu yake ya mwisho, ambapo kama mahakama ya burudani inamfungia ama inamhukumu meneja Dingano kwa kumaliza kipindi hiki hapa. Sisi tunasema kwamba asante kwa time yako ya kuweza kutufuatilia mwanzo hadi mwisho. Signing out. Bye bye.